Nataka polisi wa Kenya wote waige mfano wa polisi hapa Matuu, kwa sababu wao wakiangalia payslip yao hawana kitu ya kupelekea watoto nyumbani. Jana nilisema kabla ya tear gas kutupa polisi kutupa tear gas, kwanza angalia payslip yako. Ukiona hiyo payslip imedhulumiwa na Ruto, usitupie mwenzako tear gas. Ukimwona Ruto mtupie yeye mwenyewe, ama sivyo? Wangapi wanasema Ruto atupie tear gas yeye mwenyewe? Asanteni.
No, patia Riggy G, mwenyewe. Patia Riggy G ndio ataongea na patia. Sahi. Patia Riggy G.
Oh, gavana tutaongea mwisho tukimaliza. Ngoja Riggy G sasa wasalimie. Sawa ndivyo.
Haya, asante sana. Matuu. Matuu. Waito moyaseo. Moyaseo wenge. Moyaine mseo. Na mavinda onde. Ado aito moriaga. Hapa ndio Matuu. Hapa ndio Matuu. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Ati mnasema nini? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe mtu bure. Harambee! Harambee! Wakamba mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins, kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali, na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mmetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ili amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wa madharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa, na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwa na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu kiongozi na mumshikilie nyumbani na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni WanTam. WanTam. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amuache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubali.